Sheria isiyo kwa kulazimishwa, ila pale ambapo unakuta kwamba mbona sisi tunafuata sheria lakini kuna huku amekiuka sheria, zipo taratibu na sehemu za kupeleka hayo malalamiko. Ninaomba nirudie tena kwa vyama vya siasa, kumekuwa na katabia ka kuona kwamba vyombo vya habari ndio sehemu ya kukimbizia malalamiko. Yaani kwa mfano tunakuandikia barua, unatujibu, kabla hujatujibu sisi umeshapeleka kwenye vyombo vya habari. Hiyo sio sahihi. Na wakati mwingine mnapelekea kupeleka taswira tofauti kwa umma, au mnasababisha taharuki ambayo sio ya lazima. Sasa mimi mwanzoni, kama mmegundua, nilichoanza kwa kusema mpaka hapa tulipo, mimi nawashukuru sana wadau na utulivu ambao ulikuwepo sana tu. Watu wamejitahidi sana kufuata zile taratibu. Ni hapa dakika za mwisho mwisho watu wanataka sasa kukengeuka. Mimi natumia neno kukengeuka, lakini pia nilikuwa nachukulia kwamba joto la uchaguzi napo linapopanda ni kama watu mnaposubiri mechi ya Simba na Yanga, mpaka siku dakika 90 ziishe ndio watu roho zao zinatulia, lakini hapo katikati vituko vingi sana vinatokea. Sasa kwenye uchaguzi hali kadhalika, huu uchaguzi ni wa ushindani. Kinachohamasishwa ni kwamba mshindane kwa ustaarabu, mshindane kwa kuheshimu na kufuata sheria za nchi. Lakini mnapofika sasa ikawa ni kuchezeana faulo, hata kwenye mpira refari anatoa kadi nyekundu, mtu anatoka nje anatoa kadi ya njano, anakuonya. Mkiona sisi kama ofisi ya msajili tunaandika barua, tunawaiteni ofisini, hizo ndio kama zile kadi za njano. Lakini inapofika hatua mtu kapewa kadi nyekundu, ndio ule ukali wa sheria unapoanza kuonekana kwenye taswira ya wananchi, watu wakafikiri kwamba wanaonewa. Sio. Kwa hiyo mimi nimesema hili makusudi kwamba tusipeleke taswira au picha ambayo sio sahihi. Mpaka hapa polisi wamejitahidi, mpaka hapa vyama vimejitahidi. Sasa hizi clips ndogo ndogo za watu kukiuka kwa mikakati ya kushinda uchaguzi, wakati mwingine inaweza ikaharibu amani iliyopo. Kwa hiyo mimi nachokuombeni, tuondokane na ile dhana ya pengine mtu anasema wakiniacha wameniogopa, wakinishughulikia wamenionea. Sasa huu ujumbe ninaotaka kusema uende pande zote, na sisi taasisi ambazo tumekasimiwa mamlaka ya kusimamia utekelezaji wa sheria, basi tuisimamie kwa haki, kwa sababu tusipofanya hivyo tunaweza tukasababisha ni tafrani.